Unamkumbuka kocha Sven Vandenbroeck, mmoja kati ya makocha mahiri kwa kutokea kunako klabu ya Simba, mmoja kati ya kocha ambaye aliwahi kufanya makubwa kunako klabu ya Simba. Lakini nikwambie tu stori moja kuhusu Sven Vandenbroeck, akufukuzwa na klabu wala hakupewa mkono wa kwaheri. Sven Vandenbroeck alikubaliana makubaliano ya pande mbili kati ya Simba na Sven. Sven alikaa meza moja na Simba pamoja na uongozi wa Simba wakakubaliana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo walikubaliana kabla ya kuingia mkataba, mambo ya bonus, ofa na nini na mishahara, vitu vingine, lakini ifika stage akawa jamani, niongezeni mzigo kwa mazingira na yote vizuri jamani, kwa kiasi ambacho una demand, kwa maana kuna timu ambayo ilikuwa inamtaka Sven Vandenbroeck akawasilisha Simba. Simba akamwambia basi kama ndio hivyo unahisi kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi kutekeleza, kuja twende tukatembee sehemu nyingine, na wewe uende ukatafute sehemu nyingine ambapo utaweza kupata malisho mazuri. Sasa kabla sijakupeleka kwenda kusikia nini kinachomkuta Sven Vandenbroeck baada ya kusaini klabu ya Wydad Casablanca, mahasimu ambao wameiondoa Simba katika michuano ya klabu bingwa, naomba tuangalie barua ambayo ilipewa itangazwa na Simba baada ya Sven kujiunga baada ya Sven kuondoka kunako klabu ya Simba. Iko hivi: Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imewatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kufuatia hatua hiyo, kocha msaidizi Suleiman Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kuwa familia ya Simba inamtakia kila la heri katika shughuli na maisha yake. Simba nguvu moja. Hiyo ni barua ambayo ilitolewa na klabu ya Simba baada ya kocha Sven kuwapa mkono wa kawaili baada ya kukaa chini kwa makubaliano ya pande mbili kati ya Sven na klabu ya Simba, na baadaye Sven akaona akatafute maisha sehemu nyingine kutokana na mkataba wake na vipengele vya mkataba. Imefika stage akaona akapata ofa sehemu nyingine, ikamfanya yeye aendelee kutafuta malisho sehemu nyingine. Sven Vandenbroeck, mmoja kati ya makocha mahiri kabisa kuwahi kupita kunako klabu ya Simba, kuwahi kupita kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Mafanikio ambayo ameipa Simba ni makubwa, lakini Sven Vandenbroeck rasmi amejiunga na klabu ya Wydad Casablanca. Hawa ni miamba ya kandanda Afrika, Wydad Casablanca. Huyu anazungumzwa Sven Vandenbroeck ambaye amechaguliwa na Wydad Casablanca kwenda kuiongoza timu hiyo mpaka mwisho wa msimu, na kama endapo atafanya vizuri kuifikisha timu ya Wydad Casablanca kunako michuano ya klabu bingwa hatua ya fainali, basi Sven atapewa mkataba wa miaka 2 katika kipengele ambacho wameweza kuzungumza na klabu ya Wydad Casablanca. Endapo atafanikiwa kuipeleka Wydad Casablanca hatua ya fainali baada ya mchezo wa nusu fainali wake dhidi ya Mamelodi Sundowns, basi akifanikiwa kuipeleka timu fainali msimu ujao analamba mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia Wydad Casablanca. Hao ni miamba ya Morocco, wameshajitosa kwenda kumchukua kocha ambaye aliwahi kupita klabu ya Simba. Unaona mafanikio, ukijaribu kuunganisha zile dots kwamba Simba ni timu ambayo ina falsafa gani, na ukiangalia makocha ambao washawahi kupita Simba wana kitu gani, unagundua kwamba Sven ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa na kitu cha tofauti, na ndio maana unaona leo mafanikio yake timu kubwa zinamgombania. Sven ana CV ya kutosha, lakini ikumbukwe pia kocha kama Dean Kelly ambaye pia naye anaifundisha timu ya Marumo Gallants ambao ni wapinzani wa Yanga katika michuano ya kimataifa. Marumo Gallants ambao hawa pia ni wapinzani wa Yanga katika michuano ya kimataifa hatua ya shirikisho, kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali. Nikwambie Dean Kelly aliwahi kuifundisha Young Africans, aliwahi kuifundisha Simba Sports Club, kwa mlazi, aliwahi kuifundisha Simba Sports Club, lakini ni kocha ambaye Aliwahi kufundisha Simba, sasa hivi anafundisha Marumo Gallants, kwa maana ni kocha ambaye anakwenda kuivaa Young Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na mchezo wa marudiano uko nchini Afrika ya Kusini kwa Madiba. Ni vitu ambavyo unaweza ukashangaa ukaunganisha dot, lakini ndivyo ilivyo. Sven Vandenbroeck anapewa kazi ya kwenda kuinoa klabu ya Wydad Casablanca ikiwa na CV nzuri. Aliwahi kupita Simba huyu, kocha wa kihistoria, kocha wa makombe, ashaipa Simba makombe mengi tu, na ambavyo Simba mwenyewe amekiri kwamba miongoni mwa makocha mabora kuwahi kutokea kunako klabu ya Simba, huwezi kumwacha Sven Vandenbroeck, kocha wa kihistoria. Lakini kitu ambacho kilikuwa cha tofauti kwa Sven, yeye hakuwa na performance mbaya wakati anaondoka Simba, hakuwa na mwendelezo mbaya wakati anaondoka Simba. Wakati Sven anaondoka klabu ya Simba alikuwa kwenye kiwango bora kabisa, lakini hata mashabiki hawakuelewa nini ambacho kinaendelea kwa kocha huyu kuondoka, lakini inavyoonekana ni mazingira ya kimkataba pamoja na michezo mingine ama kwa maana ya maslahi ambayo ilikuwepo akiyapata hapo Simba na kuweza kutafuta malisho sehemu nyingine.